Msanii na star wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz alipata nafasi nzuri sana ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB, na kupitia Instagram kwenye peji ya Diamond Platnumz yeye amesema hivi: nimepata nafasi ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela na kujadili naye masuala mbalimbali ya uwezeshaji kwa vijana kupitia taasisi zetu. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza CRDB kwa kuthubutu kwenye ubunifu wa kuleta show mpya mjini ya Zogo Mchongo inayodhamiria kutoa elimu ya fedha kwa kila Mtanzania. Haya ndio maneno ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz kupitia peji ya Instagram. Na hiyo tu ni baada ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB. Sasa tunakumbuka kwamba Harmonize yeye alikuwa kama tembo. Kupitia mitandao ya kijamii alitufahamisha kwamba ni ambassador pale CRDB. Lakini baadaye pia kuja Rayvanny Chui kuwa ambassador CRDB. Sasa Diamond Platnumz kaenda kukutana na mkurugenzi mtendaji kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya uwezeshaji. Kwa hiyo kaenda kama mwezeshaji wa taasisi zetu kama alivyosema kupitia Instagram. Maoni yako ni ya msingi sana. Unazungumziaje kuwa mwekezaji Diamond lakini vijana wake kuwa ambassadors? Maoni yako ni ya msingi sana. Kupitia ukurasa wa Instagram tunapatikana kama Emp Digital, lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa kwenye channel yetu ya YouTube, basi unaweza kusubscribe ili unapata taarifa kila tunapokuwa tunaweka taarifa mpya. Asante sana na tukutane tena wakati ujao.